Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Unbeaten ya 47 kwa upande wa klabu ya Yanga, yani michezo 47 ya Ligi Kuu Tanzania Bara bila kupoteza. Kwa upande wa klabu ya Yanga wameendelea kuweka historia nzuri kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa imekuwa ni kawaida kwa upande wa Haji Manara kuweza kuzungumza vitu vingi pale ambavyo Yanga wanakuwa wamefanya vizuri. Sasa Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Singida Big Stars. Fiston Mayele akifunga mabao matatu kwa Kibwana Shomari akifunga goli moja. Sasa Haji Manara ameweza kufunguka baada ya Yanga kuendelea kufanya vizuri kwenye upande wa ligi, lakini pia kimataifa nako wanaendelea kufanya vizuri. Sasa Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye tunafahamu mpaka sasa hivi tayari amefungiwa, siku zinaendelea kutembea akiwa anasubiri miaka yake miwili imalizike. Sasa kwa upande wa Haji Manara alipost kikosi cha Yanga ambacho golini alianza Abutwalib Mshery, nambari 2 Kibwana Shomari, 3 Jos Lomalisa, nambari 4 Dickson Job, nambari 5 Bakari Mwamnyeto, nambari 6 Yannick Bangala, nambari 7 alianza Bernard Morrison, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Feisal Salum Toto, 11 Jesus Duka Pele Moloko, huku wachezaji wa akiba akiwa Eric Johora, Juma Shaban, Ibrahim Bacca, Faridi Malik Musa, Abubakar Salum Shwaboy, Tuyo Sila Kisinda, Dennis Nkane, Heritier Makambo pamoja na Clement Mzize. Haji Manara akaandika ujumbe kwamba kila laheri wananchi, inshallah tutashinda usiku wa leo. Huo ni ujumbe ambao aliandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaamini kwamba watashinda, na kweli mambo yamekwenda vile ambavyo ametarajia, ushindi mkubwa wa mabao 4-1. Sasa baada ya ushindi huo, Haji Manara ameweza kuposti na kuandika kwamba alhamdulillah, thanks for good performance wachezaji wetu na benchi la ufundi. Alafu linatokea kolo limeshiba magimbi, linaamini timu yake itachukua ubingwa nyie. Ushindi huo umempeleka mbali Haji Manara kwa kuamini kwamba kama kuna mashabiki wa klabu ya Simba wanaamini kwamba watachukua ubingwa msimu huu, basi wasahau kitu cha namna hiyo. Ukirejea mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba, endapo Yanga watamaliza vipolo vyao, unaona Simba atazidiwa pointi 5. Kwa hiyo imekuwa ni njema kwa upande wao, yani pointi ni nyingi kweli kweli. Kwa sababu ukitazama Simba na pointi 24, Yanga na pointi 26, bado ana kipolo kimoja. Endapo atashinda kipolo, maana kwamba Simba atazidiwa pointi 5. Kwa hiyo mambo yanaendelea kuwa magumu kwa upande wa klabu ya Simba. Haji Manara ameweka wazi kwamba wale ambao wanaamini kwamba Simba itachukua ubingwa basi wasahau. Unadhani ipi nafasi kwa upande wa klabu ya Simba msimu huu kubeba ubingwa? Nafasi hiyo ipo au ndiyo safari imefika mwisho namna hiyo? Toa maoni yako nami nitayapitia. Asante.